Amekuja mzungu ameleta msaada, kumbe ni shoga. Na wanapiga makofi, jamani, muhisani wetu huyu, mfadhili wetu, tumuombe. Kumbe katika ulimwengu wa roho ile haikuwa fedha, bali ilikuwa ni roho inakuja kufunika ufahamu. Sio kwamba waumini watakuwa mashoga, hapana, bali waumini neema ya neno la Mungu itaondoka, watakuwa watu wenye kupenda maombi, sio neno tena. Neno linasema hivi, Yesu akasema, mkimpenda Bwana mtazishika amri zake. Mkimpenda Bwana.
Mtazishika amri zake.
Sasa hii roho nilikufundisha jana inakuja kuondoa amri ngapi?
Mbili.
Kwenye amri 10 za Mungu zinaondoka 2. Hii ni roho inayokuja kuondoa amri 2. Na ndio maana nasema inakuja kushindana na amri 10 zenye baraka. Amri ya pili na amri ya ngapi?
Ya nne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amri ya pili inasemaje?
Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote.
Pende
Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Bwana Mungu wako na kwa roho yako yote. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri, yani kulipenda neno lake. Sasa Wakristo wengi hawapendi tena neno, wanapenda maombi. Sijui kama naeleka vizuri. Wakristo wengi utakuta kanisani watu wako mlo, ukimwambia nitafutie kitabu cha Nehemia hawezi kukipata. Kanisa na amekuwa Mkristo miaka zaidi ya 20 30. Hampendi Mungu kwa sababu anayempenda Mungu atakuwa kila siku anazunguka kwenye kiwanja chake. Kwa hiyo huyu anapenda maombi. Ile roho ya misaada iliyoletwa kupitia mchungaji imekuja kufunika nguvu ya neno. Waumini wako pale lakini hawana habari na Biblia, wana habari na maombi. Kila siku tufunge na kuomba siku tatu, sawa sawa. Tunapatana nini? Tunapatana hivi. Saa 6 uniamshe, haya maombi. Lakini neno la Mungu halipo kabisa. Roho ya ushoga inakuja kufunika amri ya pili. Sasa utakuta watu wanamshabikia mpaka mtu. Yaani yelelele, mfadhili ametokea. Ye, Mungu mwema. Halo, mnanisikia vizuri? Kwa hiyo mtu akishindwa kumpenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, anaanza kupenda fedha. Roho ya kupenda fedha, roho ya kupenda vitu. Ndio iko kanisani, mtu anaenda kwenye maombi, sio kwamba anampenda Mungu, anaenda kwenye maombi kwa sababu anapenda vitu vyake. Roho yake inamsukuma kupenda vitu vyake. Mungu akinibariki, Mungu akiniinua, nikafanikiwa, Mungu akinipa, Mungu akinipa. Hasemi Mungu nikimjua nitakuwa na furaha. Maandiko yanasema mjue sana Bwana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokuja. Watu hiyo amri wanaitoa, wanaanza kukamata sasa. Na kumpenda Bwana Mungu wako ni kushika amri zake, na amri ziko kwenye neno. Na yeye anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuja. Sasa na hii nguvu namba 6 ya kwanza inachofanya inakuja kuua uhusiano wa upendo kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo mtu haendi kumtafuta Mungu, anaenda kutafuta vitu vya Mungu kanisani. Mimi sijui kama umenielewa. Kwa hiyo nyinyi sio kwamba watu watakuwa mashoga, hapana. Ila ile roho ya yule aliyetoa inakuja kufunika wale waumini. Kwa hiyo wale waumini hawatalifuata neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio taa, ndio inayomulika na ndio inayoongoza. Kwa hiyo hawataweza kutumia ile taa, watabaki wamefunikwa. Mimi sijui kama umenielewa vizuri. Namba 6 ya kwanza ni roho ya ushoga. Ndio maana mashoga duniani wana fedha. Ndio maana hata viongozi wakwambia hii huwezi kuepuka, ndio wenye power ya uchumi wa dunia. Wakitoa sei wengine wanatulia. Unaona wameanzisha viwanda vya kuzalisha binadamu na watu wanakubali, wanaenda. Tena unajikuta tu mtu ashapigwa bumbuazi. Sijapata mtoto siku zote nahangaika, watu wanaenda wenye hela. Hivi alibeba mimba lini huyu? Mbona tatu kuona? Broiler nalo. Shauri yako. Lakini ana akili si ya kawaida. Darasani ushindani naye, maana hata kiwango cha akili mtu anachagua. Kama unanisikia vizuri? Unachagua na kiwango?
Cha akili.
Sasa ukitaka wasije wakakushtukia wakasema amezaaje mzungu wakati mbongo, au amezaaje muhindi, ama huyu mzungu amezaaje Mwafrika, unachagua mpaka rangi.
Unayotaka iwekwe ndani mle kwenye ukuaji wake, ndani ya yai inachanganya. Si mnafahamu juisi mnavyotengeneza? Tia rangi unayotaka mle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka aje atokee mwenye upara kama mzee Ruisi hapo, akifika miaka fulani kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sita ya
Kwanza ya ushoga,
ni roho gani inayofanya kazi ya nini?
kufunika ufahamu wa waumini.
Kufunika ufahamu ndani ya makanisa kwa kutumia misaada.
Misaada.
Na watu wanaotoa misaada duniani ni mashoga, kama hujui. Hao ndio wanaotoa misaada kwa asilimia kubwa. Na Wakristo kwa sababu wanapenda vya kupewa, yelelele na kigelegele. Jitu limejichora tattoo kuanzia huku mpaka huku, huku mpaka huku, kiuno chote kimejaa mistari na maneno, na saa zingine kimechora mpaka nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Wakristo, toa ndugu, toa. Haleluya. Ulicho nacho ndio mmeshapewa sasa, hata na akili zenu na nyinyi mnatoa. Toa ndugu, mnatoa, mnatoa. Akili zinafanya nini? Namba 6 ya kwanza, kazi yake ni kuua upendo. Lakini kitu kingine anachofanya ni kuua amri ya 4. Waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi. Halo. Ni amri ya ngapi hiyo? Mbona kama hampo? Kuna mahali nimepigwa bumbuazi. Kuna mahali nimewacha. Nimeona hata mpaka mzee Tima hataki hata kuandika. Ana mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Ameshika mpaka tama, anawaza sasa mashahidi wa Jehova. Mimi sijalipa takwimu leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amri ya 4, waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Ile nguvu inayoachiliwa ya misaada inakuja pia kufyonza heshima. Utakuta waumini hawezi kumheshimu mchungaji wao, wanamdharau, wanamchukulia kawaida. Kwa hiyo uhusiano wa neno la Mungu unaosema katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili 20:20 ya kwamba muaminini Mungu ndivyo mtakavyodhibitika, waaminini manabii zake, watumishi wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Shetani anakuja kuua uhusiano wa heshima kati ya muumini na mtumishi. Unashangaa waumini hawaheshimu watumishi. Mungu anasema waheshimu babako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Shetani anajua baraka zilikojificha ni kwa wazazi wa kiroho ama wa kimwili. Sasa wa kimwili unaweza shetani akakwambia msaidie huyu lakini huyu usimsaidie. Wako wengine wanadili na mama ama baba, lakini mama amemwacha ama baba.
Amemwacha.
Hakuna baraka ya upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mmoja hakukuzaa peke yake, walishirikiana. Na katika ulimwengu wa roho anasema mjapokuwa na mababa wengi, lakini baba wa imani ni huyu.
Mmoja.
Yaani hata upige chenga, ukwepe, uende urudi, lazima baba yako awe mmoja wa imani. Sasa katika ulimwengu wa roho hii nguvu ya misaada inakuja kuua. Ndiyo maana hata maandiko yasema jifanyeni urafiki kwa mali ya udhalimu. Lengo ni nini? Unaweza kupewa fedha hata kwenye biashara yako, itolee fungu la 10. Ndiyo maana unafundishwa ili roho iliyoko ndani ife. Kama hutafanya hivyo, hiyo roho inaweza ikatembea ikanunua akili yako, ukajikuta ukikosa pesa moyo unakulipuka. Ukikosa pesa, yani unaona kama dunia imekuelemea. Hujaamini kabisa kwamba kuna majira ya kukosa na kupata. Shida ni nini? Kuna roho ilikuwa ndani kwenye pesa uliyochukua. Mimi sijui kama mnanielewa. Kuna mtu akikosa pesa mpaka yani ana mahangaiko, hajui sijui ampate nani, sijui aende wapi. Yani hata akiambiwa fanya hiki atafanya ili mradi apate nini?
Pesa.
Hajajua kuna hela aliyopewa ndani haikuwa pesa, ilikuwa roho. Ndio maana Bwana akasema jifanyeni urafiki kwa mali ya udhalimu. Haleluya. Sita ya kwanza. Sita ya pili. Sita ya pili, manabii. Roho ya unabii. Roho ya unabii. Sita.
Ya pili. Na wengi hapo sasa tunarudi katika Injili ya Mathayo sura ile ile ya 24. Sura ya 24 Mathayo, roho ya unabii. Nakupeleka huko ili uje uone roho ya mashoga inayosema inaitwa mama wa makahaba, mama wa makahaba, roho ya kuzimu, mama wa makahaba, roho hiyo chafu, chukizo la uharibifu. Sasa naenda kwenye roho ya manabii, roho ya manabii katika Injili hiyo hiyo ya Mathayo sura 24. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda mstari wa 11. Anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Manabii wengi, mstari wa 11 tutasoma hadi mstari wa 12. Anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kazi ya manabii ya kwanza ni kupunguza upendo wa watu. Fulani amekoroga, fulani amekoroga. Unajua wewe unarogwa na mama yako. Unajua wewe mchawi ni nani unaye? Yaani kazi yao manabii ni kupunguza upendo. Na Biblia inasema watadanganya wengi kwa sababu manabii wamepewa nguvu ya kushawishi. Ndio maana kizazi hiki watu hawainuki ni mchungaji. Kila anayeinuka ni nabii, ni nabii, ni nabii. Ukisikia kuna nabii ametoka mahali fulani, manabii wengi watatokea. Sio tena wachungaji. Wachungaji siku hizi wanadharaulika. Ukitafuta walimu hapo sisi tunahesabiwa. Lakini ukitafuta manabii wala huwezi kuhesabu titi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni kudanganya wengi na kuondoa upendo. Anapandikiza roho fulani amekuroga. Unajua wewe usiende kazini. Pale nimeona wachawi wawili watatu. Unaanza kwenda kazini umenuna, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na wale wanafanya kazi ya kuwatenga watu, kuwabana. Mtu anakaa kwenye familia yake, niliwafundisha hata jana, akienda mahali unashangaa waamini watu wanapaka tu mafuta mkononi, anayesikia atakayemsalimia mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya manabii ni kudanganya wengi. Sasa ndio maana unaona kuna roho zimeachiliwa, na kitu wanachokitumia sana ni mafuta, ni maji na chumvi, sabuni, nguo za ndani, nywele, wigi, ziwivi. Ni roho ya kudanganya. Ndio maana nikakupa swali nikakwambia, yale makanisa yote ambayo yanauza mafuta, nisikilize vizuri, makanisa yote yanayouza mafuta, hakuna ibada hata moja iliwahi kutajwa kwamba Wakristo wote mnaosali hapa, mnunue maji mje nayo na mafuta, kesho kuna ibada ya kuombea maji na mafuta, mje nayo. Ila mafuta unakuta yako tayari ni ya kuuza. Si kama naweka vizuri hapo. Tena yamewekwa kwenye chupa usizozijua. Roho iliyoko ndani unanunua, kumbe bila kujua umenunua roho, spirit. Kazi yao wao ni kuuza roho ndani. Ila wao unayeangalia kwenye TV watatumia hao waliomo kanisani ambao wamenunua roho kushawishi walioko nje. Sasa walioko nje kule wanachoambiwa, hapo ulipo kwenye TV, kamata mafuta, kamata maji, tunaombea. Lakini wale waliomo kanisani hakuna kukamata mafuta wala maji, ila wao wanatakiwa wanunue, na wala hawajui vile vitu vimeombewa saa. Si kama unasikia vizuri? Ile roho ya kinabii iliyoko pale inanena vitu. Sasa mtu akinunua mafuta anaona kama amenunua mafuta, kumbe amenunua nyoka ama amenunua chura. Yule chura akienda yale mafuta akamimina, ambia nenda kamwage mlangoni ama kwenye kitanda. Sasa yule mtu akimwaga, kesho anakuta kuna nyoka amekufa, kuna panya amekufa, kuna ndege amekufa. Anasema yani Mungu wa ajabu. Kwa hiyo imani inakuwa imenunuliwa.
Huyu atatumika kushawishi wengine. Mimi sijui kama naeleweka vizuri. Atatumika kushawishi wengine kuwapeleka. Ama alikuwa anaumwa, jambo linatendeka kwa imani, kwa sababu ameunganisha imani na sadaka. Pesa ile unayoitoa unainunua roho ya nabii. Kwa hiyo roho yake inaambatana na wewe. Na wengine wanawapa ribbon za kuvaa, unamvaa kwenye mkono, unazunguka naye. Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda, kama mniangalia kwenye TV, anasema, baba, tulikuwa tupate ajali, lakini ghafla barabarani nikakuona wewe umesimama. Yaani ile ajali ikapotelea mbali. Sijui kama unaweza kuona. Sio Mungu, anaonekana baba ametokea barabarani. Alafu akawaepusha na ajali, basi likapita. Yaani tulikuwa tufe baba, ghafla tu nikakuona barabarani umetokea pap. Roho. Kazi ya manabii ni kudanganya, kushawishi na kununua mioyo. Hawa kazi yao ni nini hasa? Kuhakikisha watu hawadili na neno tena. Ndio maana wanaenda kwenye makanisa hayo hawabebi Biblia. Sijui kama naeleweka vizuri. Hawezi kubeba Biblia kwa sababu anaenda kufundishwa nini? Lazima pala aende kununuliwa, imani imenunuliwa. Na ukimkuta yule mtu anayetumia vile vitu kiroho, unaenda kuzuia kizazi chako. Anaweza kuambia mafuta yanaenda kapake kwenye tumbo, utapata mtoto, na kweli unaenda unapaka. Kwa sababu wewe wakati wa kuyaombea hukujua amesimamia mstari gani, hukujua ametamka maneno gani, umekuta yamepakiwa, unanunua. Akikwambia nenda kapake na unapaka, baada ya kupaka unaanza kufurahi, unasema baada ya kupaka nilikuwa sipati mtoto, nikapata mtoto. Hujajua yule mtoto uliyemzaa amekuja, kazi yake yule. Hana amri ya pili wala ya nne, haimo. Haimo. Hata kaa kuheshimu. Ndio maana watoto wengi hawaheshimu wazazi wao. Na saa zingine unamnunulia mafuta, unamwambia mwanangu paka, haya mafuta ni mazuri, nimeyanunua huko. Kwa nini hawakwambii kanunue chupa zako, leta tubariki tuombee, na ukijua maombi yaliyoombwa? Mimi sijui kama unanisikia mpendwa. Kazi ya hawa watu wananunua kwa kutumia vitu. Na unapovitumia katika ulimwengu, baada ya hapo unapigwa chapa ndani kidogo ya mpinga Kristo. Kidogo kidogo unaanza kushindwa kujiombea. Kidogo kidogo nguvu ya maombi inaanza kupotea. Unaanza ghafla mpaka kuhisi labda ubadili dini. Hiyo ndio roho inayokuja. Nahisi tu nibadili dini. Mimi naona kama hii hapana, sielewi. Unaanza kuacha kusali kidogo kidogo. Kama ni binti anaanza kuletewa mpenzi wa aina nyingine. Hiyo roho lengo ikutoe kwenye ile neema. Kidogo kidogo mtu aanze kusema sinatumia mafuta yananitosha, sina sababu ya kusali. Kwa kweli unaona huyu mtu nguvu ya kusali hata usiku inaanza kupotea. Kidogo kidogo inapotea. Kilichopoteza ni ile roho aliyoinunua. Mimi sijui kama unanielewa. Kudanganya wengi. Ngoja nikusomee mbele pale chini. Hii ni sita ya pili. Sita ya kwanza ina nguvu ya ufadhili na pesa nyingi. Sita ya tatu ni kununua imani za watu. Wewe kauliza hata wachungaji wako, nini maana namba 666? Maana wengine walikuwa wanawaambia ni papa. Lile neno unageuza. Joseph, wewe kusikia hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe binti, nimesikia imee kubwa kwako. Umezidi hata kina mama, sio amepigwa bumbuazi. Haleluya. Haleluya. Sasa nakupeleka pale mbele, mstari ule wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Ishara kubwa tena za maajabu. Kazi ya zile ishara ni kupotosha, kupoteza. Unaanza ghafla kusikia nguvu ya kusali huna. Chumvi na maji na mafuta Mungu aliruhusu vitumike, na kwa shetani unavitumia. Unafikiri kwa nini mganga anakuambia nenda kaoge maji ya bahari ya chumvi uondoe mikosi? Kwa nini wanakuambia choma chumvi ya mawe? Hata waganga wanafahamu nguvu iliyo katika chumvi, lakini inatumika kinyume. Haro, unanisikia vizuri? Hii ni sita ya ngapi? Wanapewa nguvu ya kushawishi. Unabaki kusali, huwezi kusali, unasema naenda kule, nileteni na mimi mafuta. Nikwambia, unakuta watu msibani, watu wanachukua tu mafuta, akiona lile limama silipendagi, lichawi lile, naomba unimiminie kidogo.
Mtu anapaka wala asali, anaona eti tu mafuta alichopaka tutamlinda. Asali. Roho imeshanunuliwa, kwa hiyo inaamini hiki kilichoko huu. Sijui kama unanielewa. Nilikwambia jana usibabaike eti kwa nini watu wanaenda wanapona. Hata kwa waganga kuna watu wanapona. Ndio maana waganga wapo. Shetani akitaka kumchukua mtu ana uwezo wa kumtengenezea ugonjwa na ana uwezo wa kuondoa ugonjwa. Halo, unanielewa vizuri? Kuna mama mmoja alikuwa mchawi. Alikuwa anasumbua watu. Anakuja anaweka ugonjwa ndani ya mtu alafu anamwambia yule mganga, akija wewe mtolee ugonjwa, atakuamini, tutakuwa tunakula hela zake, maana ni tajiri. Kwa hiyo mganga analeta huo ugonjwa anampachikia yule mama. Leo anaumwa kiuno, akikimbia kwake, bwana hapa 500,000. Anatoa ile 500,000 kinachomolewa. Akikaa baada ya siku tumeishiwa. Peleka ugonjwa wa macho ya washi. Kimbia hospitali ya allergy haziponi. Ngoja nirudi kule nilikoponea kiuno. Peleka kiuno, najua ili upone hapa. Mama milioni, sio mchezo, unakuwa kipofu hivyo. Anatoa milioni, anapona. Wanakaa wanakaa, tumeishiwa, tufanyeje? Tumbo, peleka. Shetani ana uwezo wa kutengeneza ugonjwa na ana uwezo wa kuutoa. Lakini usibabaike kwa sababu wametaja eti kifungu kwenye Biblia. Maandiko yanatuambia shetani anamwamini Mungu hata kutetemeka. Lakini ukisoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo, Yesu wakati anajaribiwa, shetani alinukuu kifungu cha Biblia kwa kumjaribu Yesu. Katika kitabu cha Zaburi ya 91 na mstari wa 11 anasema imeandikwa, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, wala mguu wako hautakuwa kwenye nini? Kwenye jiwe. Shetani anajua maandiko. Mtu anaweza kusema mbona walikuwa wanataja maneno ya Mungu? Mbona walikuwa wanataja Biblia? Ukitaka kujua kwamba si wa Mungu, hawawezi kukufundisha nyakati za mwisho wala matengenezo wala toba, haipo. Wao wanakufundisha juu ya matatizo, ziki kuu. Kitendo cha kukaa watu wanataja matatizo manake ni kupofusha watu juu ya maandalizi ya kuja kwa Kristo. Kwa hiyo maandalizi ya kuja kwa Kristo yanakukuta wewe unazungukaga na matatizo, matatizo, matatizo. Imani haijaandaliwa kumpokea Kristo, imeandaliwa kupata vitu vyake. Ndio maana roho kubwa ya manabii iliyoachiliwa ni kutabiria watu na kuwatisha na kuondoa upendo. Unajua usikae lile eneo, lile eneo ukikaa pale wachawi, lile eneo ukikaa kuna ubaya, ile biashara unajua unayofanya naye ni hivi. Kwa hiyo watu wanakaa kwenye hofu. Mimi sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnaelewa? Na kufundisha namba ngapi? 6 ya pili, namba 666. Kwani hamjawahi kuzisikia? Hamjawahi kuzisikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale mafuta ama sabuni ama chumvi, unavalishwa ile roho ya yule nabii, inakaa ndani yako. Ghafla unaanza kutengeneza matumaini. Hata ikitokea kuna riziki ulitakiwa uipate, unapoipata unasema ni kwa sababu ya yule nabii, nitarudisha shukurani. Moyo ulishanunuliwa. Kidogo unaanza kuingiziwa chapa ya mpinga Kristo. Chapa ya mpinga Kristo inaanza kutafsirika vipi? Unaanza kupoteza uwezo wa kusali, unaanza kupoteza nguvu ya maombi. Ghafla unaanza kukimbia hata kanisa, ghafla unaanza kupoa, yaani huwezi kusali tena, huwezi tena, nguvu ya kuomba huna tena, inaanza kupotea kidogo kidogo. Kazi ya manabii ni kuhakikisha watu hawalifunui neno. Ndio maana ukienda kwenye makanisa yao hakuna mafundisho, sana sana ni kucheza na matatizo. Mimi sijui kama unanielewa. Ni kueleza juu ya nini? Matatizo. Kwa hiyo imani hazijengwi, anakuwa anajijenga yeye. Unabaki kumwambia, nakwambia mpendwa, nenda kwa yule mtumishi, yani yule kiboko, yani nenda kwa yule nabii, nakwambia anaona na matatizo yako wewe, mimi nimesaidiwa. Kumbe unaanza kufanya kampeni ya kiroho. Alo, unanisikia vizuri? Unafungwa kiroho, inaanza kukuondolea watu, inaanza kukutenga na watu, ile roho.
Halo, unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Watapewa uwezo mwingi, nguvu ya kushawishi, kuwapoteza hata walioandaliwa. Ulikuwa unapenda kusoma Biblia, lakini unashangaa ile nguvu ya kupenda kusoma Biblia imefanya nini? Imeisha. Mnaanza tu kushindana, saa ya maombi ni saa ngapi? Washa TV. Alo, njoo wote tukae kwenye TV, ni saa ya maombi. Saa imefika ya maombi. Hakuna mtu anazungumza neno. Jamani, nabii anaomba, muda umefika. Yaani wai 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 wai. Tegeni vichwa. Haya, kiona anapeleka mkono mpaka kichwa unapeleka. Mwingine kama anaumwa tumbo mpaka analigandisha pale. Labda ule mkono utatoka kwenye TV utapita wapi? Bwana Yesu asifiwe. Roho inaanza kuzunguka, ina rotate katikati. Nashangaa mtu akiwa anaomba anaomba akipeleka mkono, unaona na wewe mtu kichwa gi kwa TV. Kwa imani anasema amenigusa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Roho zinaanza kuzunguka, unaanza kushangaa, unachanganyikiwa mwenyewe bila kujua. Roho. Kazi ya hawa ni hiyo, wanatenda kazi inaitwa namba 6. Watu wengi hawajashtuka kwa nini sasa hivi watu ni manabii. Kila anayetokea nabii, kila anayetokea nabii, kila anayetokea nabii, kila anayetokea nabii. Na hawa changamoto yao wanauza vipawa. Vipawa haviuzwi. Kasome vizuri Biblia. Hata yule Simoni niliwafundisha, mtengeneza ngozi, yule mchawi alimwambia Petro, na sisi tuuzie hiyo nguvu, na mimi niuzie hiyo nguvu, niko tayari kuwapa hela. Petro akamwambia, nani alikwambia kipawa cha Mungu kinauzwa? Kanunue madukani huko ambavyo havijaombewa ndio vinauzwa. Vikishaombewa havina thamani ya kuuzwa. Hakuna awezaye kuuza damu ya Yesu maji yakishabadilishwa. Kwa bei gani? Kwa thamani gani utauza? Sasa watu hawaelewi, anafikiri amenunua. Maandiko yanasema mnabadilishana, unampa pesa na kupa roho yake. Unaona ni mafuta, kumbe umebeba lijoka ambalo kesho litanunua moyo wako. Ukiweka ndani, nimeona manzi yanadondoka, nikaona mapanya pu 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 pu. Hey, kumbe hujajua ni mafuta uliotupa. Katika ulimwengu wa roho, jana niliwaambia wale mliokaa na mazingaombwe mnajua. Yule anaweza akachukua magazeti akachana chana alafu akazitoa noti. Si unaelewa? Mwingine anakashangaa hapa anaitafuna hela, anaitafuna mdomoni, anaitafuna na meza. Alafu anamwambia Jose, toa mfukoni mwako. Jose anafanya hivi, hela yote imetoka kwa Jose. Imeendaje? Roho ya kupoteza ulimwengu, ishara na miujiza. Kazi yake ni kudanganya na kupoteza hata walio wateule. Hata walio. Hiyo ni sita ya ngapi?
Ya pili,
Kazi yake unajua ni nini?
kupoteza.
Kupoteza imani, kuondoa watu kwenye neno la Mungu. Yaani upendo wa Mungu unaondoka. Watu wanaosali humo, wewe waangalie wanaobeba Biblia wangapi. Tena anaweza akaenda nayo wala asifunue hata mara moja. Yaani anaenda na Biblia ametia kwenye mkoba, yeye amezoea kanisani kwake wanafunuaga Biblia. Sasa siku ameenda pala anashangaa mwanzo mwisho, shuhuda pako, shuhuda pako, shuhuda pako, na vuvuzela juu. Anatoka maskini hajaandika hata mstari. Anachoambulia, nanunua mafuta maana nimeona shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama unanielewa. Hakuna hata siku moja watu watafundishwa kwamba baraka ya Mungu inahitaji toba. Mtu lazima atubu. Kinachomkwamisha inawezekana ni dhambi. Mitume wanamuuliza Yesu Kristo, huyu mtoto kuzaliwa kipofu ni dhambi ya baba yake ama yeye mwenyewe? Yesu akasema hapa hakuna dhambi, ile ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwamba kuna dhambi zinazuia baraka, kuna laana iko ndani, kuna watu waliabudu miungu. Ni lazima wazazi watubu, ni lazima mtu aende kwenye toba. Na maandiko yanasema ni lazima upambane. Yesu anasema ni lazima kuikana nafsi ili kuona ufalme wa Mungu. Halo, sijui kama unasikia. Nakwambia hivi, na jana nimesema, ili mbegu yote ni lazima ife, ioze, ipambane na wadudu chini yote. Utakula mahindi na maharage. Huwezi kwenda kula matunda mchungwa kama mchungwa. Umepita michakato mingi, manake mbegu ilitupwa ikaoza. Chini huko udongo ikapata joto ikaoza.
ikaotesha kitu kingine. Leo unakula machungwa unadhani ni kazi rahisi. Kuna mchakato ambao mchungwa ulipitia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo hawataki kujishughulisha na neno la Mungu. Wao wanataka tu kuona hivi. Sasa anajikuta kidogo kidogo hawezi kusoma Biblia. Akishika Biblia na usingizi, anakamata mafuta anajipaka na lala. Roho ishanunuliwa, ishafunikwa. Hawezi kumpenda tena Mungu, anapenda mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijakwambia ni mabaya, yanunue kama yalivyo, yapeleke yaombewe kama yalivyo, lakini usinunue yaliyoombewa, kwa sababu kipawa hakiuzwi.
Amina.
Ukiona roho ya kuuza vipawa, ujue ni roho ya mpinga Kristo. Kazi ya manabii ni kupinga Kristo. Sasa unaweza ukasema ametumia lakini andiko. Shida hata shetani alitaja andiko kwa Yesu. Jitupe. Kwani Yesu sangejitupa? Si kweli imeandikwa?
Ndiyo.
Aro, umenisikia vizuri kidogo? Ni muda tu umekimbia.
Amen.
Sisi tutaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaosema tuendelee wangapi? Wanaosema imetosha? Utakuwa kama mzee Timo umekumbatia mkoba, unawaza hivi idadi ya wasabato wanani wangapi? Mashahidi wa Jehova wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Halo mzee Luis, yanaingia?
Namba sana, ningependa umalizie sita ya mwisho baba.
Maana jana inawezekana hakupata vizuri sana.
Jana sikuipata kabisa.
Sasa uliyepata nafikiri akili imepanuka zaidi. Na Jose naamini anatengeneza vizuri somo. Na Jose ukilitengeneza somo liweke YouTube vizuri. Haleluya. Wataliona wengi, wenye kutaka kupona watapona. Wale wanaopenda pesa za msaada bila kujua zimetoka wapi. Haleluya. Haleluya. Hata imeni wanaosikiliza kwenye YouTube hawatafaidi. Haleluya. Huoni kama una bahati kuyasikia? Unadhani wangapi wameyasikia? Rudi kwenye maandiko upate tafsiri. Sasa hivi injili ya kufundishwa nyakati za mwisho haipo tena. Haipo.
Tena.
Jana nikusomea Timotheo, utaanza kuona watu hawapendi wa kwao. Hizi nguvu zikianza kuingia za manabii, inakuja sasa roho ya mtu kutokupenda wa kwao. Kiburi, zile pembe 10. Pembe zinaanza kuinuka kupitia hivyo vitu. Maana ya manabii ni kubwa kwa kiwango chake. Ningeomba tu labda niikatishe, lakini umepata kwa sehemu. Na hili eneo Yesu amesema, ukisoma mstari wa 25 anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, kwamba ninawaonya juu ya manabii, nawaonya, nimekwisha kuwaonya mapema.
Amina.
Kristo hawaonyiki sasa hivi. Mimi sijui shida iko wapi. Nimekwisha kuwaonya mapema.
Mapema.
Unakuta nabii kanyoa kiduku, yuko pale. Mwingine amevaa shuka kama mzimu. Fanya hii, unajua we nani anakuroga? Ni fulani, fulani, fulani. Upendo unaanza kupoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, sijui kama mnanielewa.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakaa kwenye kiti alafu watu mnakuja mnaingia chini ya miguu. Halo, naelewa ninachosema?
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
Maarifa.
Moyo unakulipuka. Mpendwa huyu, wakati ukiwa na Bwana, yani aliye na Bwana na kila kitu ndani yake.
Amen.
Yani hata kama una njaa unajiona umeshiba.
Amen.
Yani aliye na Bwana, Biblia inasema ni kama mlima Sayuni, hata tikisika. Lakini asiyekuwa na Bwana kila siku machozi. Tayari roho ya manabii imekamata, hakuna namna. Anawaza sijui kesho niende kwa nabii gani, naona kanisani kwangu hakuna msaada, yule mtumishi ameshindwa kunisaidia, Hivi ngoja niangalie kwenye YouTube nani anaombea. Anakaa pale, najiungamanisha na mimi. Naona na namba inapita, tuma sadaka utapata baraka. Anajiungamanisha tena na kwa sadaka anatuma. Ameona namba YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Hajui alichokinunua. Aliye na Bwana anajua kuna wakati Yesu mwenyewe aliona njaa. Wewe nani usione njaa? Halo, wewe nani uone njaa? Ikiwa sisi tuko kwenye mapito yake, unajua mimi sijala, sina chakula wala hela ya kula hamna. Kristo naye alifika mahali akatafuta chakula akakikosa kwenye mti, mti haukuwa na matunda. Biblia haituambii aligeuza akasema matunda njoo. Alitulia hivyo hivyo mpaka akafika kwenye safari yake akapata chakula. Kwa nini wewe unakata tamaa kwa sababu ya njaa? Paulo anasema nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Ni njaa, ni dhiki, ni mavazi, kitu gani? Nataka nikwambie yote tunayopambana kuyapata duniani tutayaacha siku moja. Tutayaacha siku moja. Usiojua yawezekana kesho, yawezekana kesho kutwa. Lakini ukawa unajua ziwe nguo nzuri atakayevaa utajua. Mwingine atapeleka kuuza, mwingine ataenda kugawia yatima, wengine watachukua ama utajua. Pambana, lakini ukijua mwisho upo utafika. Utaendaje mbele za Bwana?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipoteze ile alama, usishindane na wakati, usiende na wakati, kwa sababu neno la Mungu haliendi na wakati.
Amen.
Lipo katika majira na nyakati zote, halibadiliki.
Amina.
Ndio maana akasema Mungu ni yule yule jana, leo na milele, asiyebadilika. Ndio huyo huyo tunayemwabudu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unahangaika kubadilika? Mwache yeye akubadilishe, usibadilike wewe.
Amen.
Usijitengeneze wewe, mwache yeye Kristo akutengeneze, kwa sababu ukijitengeneza unakosoa uumbaji wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujitahidi kumwomba Mungu. Sita ya tatu namalizia. Sita ya tatu. Viongozi wa kisiasa. Hawa wote wanafanya kazi moja, lakini katika utendaji tofauti tofauti. Nafikiri umeona utendaji wa mashoga, sio? Umeona utendaji wa manabii, na sasa unaangalia utendaji wa wanasiasa, viongozi wa kisiasa. Sio wote, naomba unisikilize vizuri, sio wala usije ukasema siasa mbaya.
Wote.
Kuna viongozi wanakuwa wameandaliwa kiroho, kazi yao ni kutimiza unabii. Halo, unanisikia?
Amen.
Hawa ambao wako tayari madaraka wachukua hata kwa kutoa damu za watu, hawana shida. Viongozi sita ya tatu ni viongozi wa kisiasa. Roho ya mpinga Kristo inapita kwenye siasa. Kazi yao ni nini? Kukamata mioyo ya vijana. Kukamata mioyo ya vijana, kwa sababu vijana ndio wana nguvu. Mungu anasema, vijana wana nini? Nguvu. Hawa kazi yao wanakuja kushawishi vijana waiamini siasa kuliko kuamini kanisa. Wanakuwa na nguvu ya kushawishi na kuwaelekeza watu kwamba kwa namna hii matatizo tutayamaliza sisi, wala sio Mungu. Hakuna mwanasiasa anamwambia mtu Mungu anaweza kumaliza matatizo yako. Atamwambia mimi nitamaliza matatizo yako ukinichagua. Yaani ukiniuzia imani yako nitamaliza shida ya maji. Sio kama unanielewa vizuri. Shetani anamwaga roho kubwa yenye nguvu ya kununua akili za vijana. Akili za vijana zinanunuliwa na viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo kwenye akili za vijana inapandikizwa roho ya ukichaa wa siasa. Kwa hiyo mtu hata akiambiwa ingia barabarani, kamata huyu, chinja, ile akili yake inakuwa imefunikwa na kiongozi wa kisiasa. Hata mtu mpaka anafanya mauaji wala kiongozi wa siasa haji. Kwani nyinyi wangapi wamekatwa katwa mapanga kwa ajili ya siasa? Tena unakuta aliyekata maskini alikuwa agombea hata wenyekiti. Akili. Namba 6 ya mwisho ni nguvu ya ushawishi iliyowekwa kwa wanasiasa.
Hawawaongozi kwa Mungu, wanawaongoza kwenye imani zao. Wananunua akili. Hawa hawanunui imani, wananunua akili. Kuna tofauti ya imani na akili. Aro, unanisikia vizuri? Kuna tofauti ya imani na akili. Akili inafanya kazi ya kuchanganua. Sasa unakuta mtu hawezi kuchanganua wala kupima. Akili yake imenunuliwa. Na kwa sababu watu wamenunuliwa akili, wanaweza wakawa wanashindana, wako tayari hata Wakristo, hata wasiokuwa Kristo kwenye imani zingine, siwezi kusema sana kwa maana sijui, lakini hata Wakristo kumleta kiongozi ambaye wanajua ni mchafu, na hata kwa historia wanajua, lakini wamlete madhabahuni, wanamwambia tunaomba mchango, bila kuwa wamehakikisha imani yao kwamba madhabahuni ni mahali patakatifu. Lakini kiongozi wa siasa anaweza akanunua akili ya mchungaji, anaweza akanunua akili ya waumini, alafu akasimama madhabahuni akasema Bwana, na hujajua kumbe uongozi aliuchukua kwa damu ya mtu. Amekuja kununua akili zenu kwa kutumia fedha. Anasema mna ujenzi wa kanisa, sasa mimi natoa milioni 10 hapa. Watu makofi ya mimbari ya Mungu imechafuka. Mimi sijui kama naeleweka vizuri. Hii ni sita ya ngapi?
Ya tatu.
Ni watu gani?
Viongozi wa kisiasa.
Kwa sababu najua kwa manabii nimeacha. Kule kunaitwa kwa manabii inaitwa kuna ghadhabu ya ulevi. Manabii wanafanya biashara ya madawa kulevya asilimia kubwa. Hii nimeiachilia huko. Lakini hiyo inaendana na viongozi wa kisiasa wengine. Roho ya manabii pia inahusika kwenye madawa ya kulevya. Manabii wengi wanafanya biashara ya madawa ya kulevya. Kazi yao ni kulewesha kizazi na vijana. Sasa na wanasiasa wananunua akili kwa kuzilewesha. Ghadhabu ya ulevi. Shangaa vijana wanaimba, amejifunga kitambaa anaimba, ni yeye huyu tu, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Mbishi uko tayari kupigana. Usifikiri ni imani, ni akili imenunuliwa. Roho ya shetani ni kununua akili zisimwabudu Mungu, ziabudu kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inaitwa 666. 6 6. Bwana Yesu asifiwe. Alo, usiku umeingia. Naomba nikatishie tu hapo kidogo. Mzee Tima ametamani nimalize mapema, ndio maana amesema ubarikiwe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtakapoyaona hayo changamkeni. Yanaonekana ama yaonekana?
Yanaonekana.
Sasa anza kuangalia kiwango chako cha kusali. Sasa kesho tutaangalia zile pembe 10.
Amina.
Amen.
Hey, yeah.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona asiyekuwepo jana amepata, aliyekuwepo jana ameimarisha zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, umeelewa?
Amina baba.
Kama umeelewa, naomba tu nisikubebeshe mengi, ishia tu hapo. Hii ya wanasiasa tutamalizia kesho, tutashindilia kidogo pale. Haleluya.
Amen.
Nyakati za mwisho tunataka tuangalie vizuri na yule mnyama.
Amina.
Halo, mnanisikia?
Amina.
Mwenye hivyo vichwa 7 na mapembe 10 na viremba 10.
Saba.
Sasa vichwa 10 vitakuwa na viremba 7. Hii lugha ngumu kweli, yanyi wa Kristo nyinyi. Mimi sijui hata kama mnaelewa.
Tunaelewa kidogo kidogo.
Hili somo lina namna linavyokusaidia.
Amina. Kwenye sita sita.
Hebu simama kwa miguu yako.
Maana wengine tulikuwa tunahesabu kabla za mnyama.
Watu wameshikwa na uchungu kama wanataka kuzaa. Wanaanza kuwaza walikokwenda. Sasa inawezekana ulikuwa hujui, ni wakati wa kuomba neema ya Mungu ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mara nyingi kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa.
Na Mungu anaweza akakupa huruma yake. Haleluya. Haleluya. Jana nimefundisha, lakini leo nimepita humo humo kwa zaidi, sio Joseph? Nimepita kwa zaidi, eh?
Ndani sana.
Nimezama ndani sana zaidi. Basi ninaomba tumuombe Mungu. Naamini kuna kitu umepata kitakusaidia na unaweza kuwasaidia wengine na kuwafundisha.
Amen.
Kesho tutaendelea mbele zaidi ili uone madhara yanayotokea zaidi kwenye hii hali tulionayo sasa na upepo tulionao. Basi tumshukuru Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya neno hili na somo hili ambalo limeachiliwa leo. Basi tumwabudu Bwana. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu. Paza sauti yako, nyanyua mikono yako, mwabudu Bwana.
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Yesu, nainua moyo wangu, tazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza Yesu,
Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Imani yangu,
Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Mwenendo wangu,
Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Maisha yangu,
Chunguza, unichunguze,
Bwana Yesu nakuomba,
unichunguze.
Basi nitakuombea kwa wakati huu. Kwa hiyo naomba na wewe uombe juu ya maombi machache ya kuendelea kuomba ulinzi wa Mungu katika nyakati hizi za uharibifu. Basi tukiri maombi haya. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
asante Mungu kwa uaminifu wako.
asante Mungu kwa uaminifu wako.
Ninaomba toba mbele zako, naomba unisamehe kwa yale ambayo sikujua juu ya nyakati za mwisho.
Ninaomba toba mbele zako. Naomba unisamehe kwa yale ambayo sikujua
Asante kwa kusema nami kupitia neno lako.
Asante kwa kusema
Nimesikia mambo mengi, huenda na mimi nilishaanza kukengeuka kwa mambo niliyopitia katika ibada mbalimbali na sehemu nyingi nilizokwenda. Ukweli sikufundishwa kuelewa majira na nyakati. Huenda kiroho niliunganishwa katika roho za uharibifu zilizokuja kunitoa kwenye neema.
Na zingine zitapewa kizazi changu bila mwenyewe kujua. Ninaomba msamaha, naomba unisamehe, naomba unisamehe katika kila ibada niliyoweza kufanya ama nilikowahi kwenda bila mwenyewe kujua, nikafungwa katika majira na nyakati za kiroho. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Maisha yangu yatakoma, lakini wewe hautakoma. Maisha yangu yana mwisho, lakini wewe una mwisho. Nijalie mwisho mwema. Ninaomba Bwana nisiungamanishwe kiroho kwenye hizo namba 6 6 6 6. Na kuomba Bwana, huo upepo usinichukue, hiyo roho isinichukue, maana umesema nimekwisha kuwaonya mbele, leo umenionya nisije kusema sikusikia. Nimesikia kwa masikio yangu. Nijalie kutafakari, nijalie kutafakari, nisije kupotea. Ninaomba neema, niilinde imani, nivipige vita vizuri vya imani, niilinde imani, nisije kukengeuka, nisije kudanganywa. Upendo usipoe ndani yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nikinge na roho ya uharibifu, vishawishi vinavyopoteza. Nijalie neema yako, nikuthibitishe wewe, nilipende neno lako, nikupende Bwana, nikupende Bwana, nipende neno lako, nipende kufundishwa, nipate maarifa. Nisaidie Bwana, nisiwe kipofu, kwa maana neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Na kuomba Yesu unimulikie kwa neno lako, niendelee kujifunza ili niweze kujua, nisije kupotea. Maisha yangu yana mwisho, sitaki kuwa na mwisho mbaya, sitaki kuwa na mwisho mbaya. Nisaidie Yesu, nisije kuutimiza unabii, bali unabii utimie kwangu. E Bwana, nisaidie niweze kujua kwa ndani, nisaidie hata familia yangu, maana wamepotea wengi na wao hawajui, kumbe wamekataliwa, kumbe wamepigwa muhuri. Na waombea msamaha mbele zako Bwana, wahurumie kwa sababu hawajui, ni roho zimewafunika, ni kwa sababu hawajui. Na waombea msamaha, naombea msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Mambo haya yanatisha, ni kwa msaada wako tu Yesu Kristo. Mafuta niliyonunua, kitu chochote nilichokinunua kwa manabii kikaja ndani ya maisha yangu, najitenganisha na hiyo roho, najitenganisha na hiyo roho, najitenganisha na hiyo roho. Nimejua sasa kipawa chako hakiuzwi, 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 maana ni kitakatifu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, ondoa mashtaka kwenye moyo wangu, ondoa mashtaka kwenye mwili wangu, ondoa mashtaka kwenye kazi yangu, ondoa mashtaka kwenye mwili wangu, ondoa mashtaka kwenye nafsi yangu, ondoa mashtaka. Yesu, hiyo roho iniachie kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, ninatubu juu ya mafuta niliyonunua kutoka kwa manabii na hiyo roho iliyoniingia kwa jina la Yesu. Oh, naomba mtu anisaidie. Aje mwanamke. Yeah. Yes.
Hiyo roho ya mafuta iliyoko ndani yako, yes, inateketea, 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 inateketea kwa damu ya Yesu, na kutoa kwenye hiyo madhabahu ya kinabii, hiyo madhabahu ya kinabii, hiyo madhabahu ya roho ya kinabii iliyokukamata. Ninakutoa, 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 ninakutoa kwenye hiyo madhabahu ya roho ya kinabii kupitia mafuta ulionunua. Kipawa cha Mungu hakiuzwi, kipawa hakiuzwi, kipawa hakiuzwi. Ninatoa hiyo roho, natoa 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 hiyo roho ambayo imekuvaa. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Endelea naye kukemea. Nawasha moto hiyo roho ya kinabii, hiyo pepo lake, hiyo roho yake, hayo macho yake, hayo macho yake, hiyo sura yake, hayo macho yake, hiyo sura yake, hayo macho, hayo macho, hayo macho, hayo macho, hayo macho, hiyo sura yake iliyokuvaa inaondoka. Yes. Kuna roho inatisha inakuja kwenye uso wako. Hiyo roho inayotisha, hiyo roho inatisha, hiyo roho inayotisha, hiyo roho inayotisha, hiyo roho inayotisha, hiyo roho inayotisha iliyopitia mafuta ya kinabii yaliyouzwa na kuondolea hiyo roho, na kuondolea hiyo roho, na kuondolea hiyo roho, na kuondolea hiyo roho, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, na kutolea hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu. Huko ulikokwenda, huko ulikopelekwa, pesa yako iliyotolewa kama sadaka na kutoa hicho kitisho cha pepo linalokuja na macho yake, ninakutolea kwenye macho na kutolea hiyo roho inakuja kwenye sura yako sasa. Hiyo roho inakuja kwenye sura yako iliyofunga nafsi yako, iliyofunga kichwa chako, kuja kufunga nuru ya Kristo. Naitoa, inatoka, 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 inatoka kupitia mafuta uliopaka, kupitia mafuta uliopaka. Hiyo sura, hiyo sura, hayo manuizo na hiyo roho iliyokuingia inaichomoa, inachomoka, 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 inachomoka. Hiyo roho inachomoka kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inachomoka, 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 inachomoka. Hiyo roho naichomoa kwa damu ya Yesu kupitia mafuta nachomoa. Iwe uliaramba, iwe umearamba, yameingia tumboni, uwe umelamba, hiyo roho imekaa tumboni, hiyo roho yake iliyokaa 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 tumboni, kupitia mafuta ulioramba, hiyo roho inatoka, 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 inatoka. Yes. Yaliyoingia tumboni, hiyo roho yake inatoka, hiyo roho yake inatoka, hiyo roho yake inatoka, hiyo roho inatoka, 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 inatoka. Na unaweza ukaweka mkono tumboni ukaendelea kusema kama uliwahi kulamba mafuta yali uliyanunua, iwe ni kwa manabii yalinunuliwa. Weka mkono juu ya tumbo, endelea kusema maneno. Yawezekana kuna kitu kiliingia na hujui, na roho yake inajifunua na kuzuia Kristo asitawale ndani yako. Hiyo roho ndani ya tumbo, hiyo roho ndani ya tumbo, hiyo roho ya kinabii, hiyo roho ya kinabii, roho chafu ambayo iliingia Pitia mafuta ambayo ulilambishwa ukanunua kwa fedha, na hiyo roho inatembea, na hiyo roho inatembea, na hiyo roho inatembea. Toka tumboni, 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 toka tumboni. Nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka. Naachilia damu ya Yesu. Hiyo roho inatoka ya huyo nabii na sura yake na roho zake na sura yake na roho yake, majoka yake, maroho yake yanatoka, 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 yanatoka kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyopitia mafuta uliokunywa, ulionyweshwa, ukanunua kwa fedha, yes, kinatoka, kinatoka, kinatoka. Ulilamba hayo mafuta, yameingia tumboni. Nabii yule aliyebeba roho ya kipepo, pepo lake limeingia ndani yako, wala kubadilishwa katika Kristo, bali amejiwekezea roho yake, amejiwekezea maneno yake, na hiyo roho yake imeingia tumboni, sura yake inayojifunua ndani yako. Ninaondoa hiyo roho, naiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye tumbo lako. Kila mafuta,
Kila mafuta.
yes, haijalishi nini ulikunywa, naachilia damu ya Yesu ndani yako, naachilia damu ya Yesu ndani yako. Mafuta uliolamba, ulionunua kwa fedha bila kujua ameombewa nini, naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo lako, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo lako, naachilia damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho naitoa, hiyo roho naitoa, hiyo roho naitoa, hiyo roho naitoa. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu na kuondoa hiyo roho ya huyo mtu aliyekupa mafuta kwa kuuziwa, hiyo roho yake iliyo ndani yako, iliyofunga imani yako, iliyofunga uhusiano wa Kristo, iliyozuia amri 10 za Mungu, na hiyo ndoa ndani yako kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo.
Kuna kitu kinatoka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mafuta ulioramba, mafuta ulioramba yameenda mpaka kwenye kizazi, mifumo ya chakula.
Kwa damu ya Yesu. Yesu. Kwa Yesu. Kwa jina damu ya
Damu ya Yesu kwa ajili ya kufunga imani yako, ili umwabudu mtu badala ya kumwabudu Mungu.
Yesu.
Hiyo roho yake naitoa, hiyo roho yake naitoa, hiyo roho yake naitoa, hiyo roho yake naitoa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Naondoa hiyo alama yake, naondoa nuizo lake, naondoa maroho yake, nayatoa ndani yako. Natumia damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo
Vinatoka na kufuta katika ulimwengu wa roho wa giza, na kufuta, nafuta hiyo umeyaramba kwenye kinywa, yameingia kwenye mwili wako, umefungamanishwa kiroho kwenye hiyo madhabahu kwa sababu ya mafuta ulionunua.
katika jina kwa jina kwa damu ya Yesu.
Roho zimekuingia, roho zimeua uhusiano na Mungu, roho zinajaribu kuondoa baraka. Ulitafuta baraka ukapewa mafuta, ukanunua kwa fedha, ukabadilisha katika ulimwengu wa roho. Kipawa cha Mungu hakiuzwi, kipawa cha Mungu hakiuzwi. Hiyo pepo ilopita ndani ya mafuta, hiyo laana na nguvu za giza naikemea kwa damu ya Yesu Kristo, naikemea kwa damu ya Yesu Kristo, naikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Viondoke juu yako, viondoke juu yako, viondoke juu yako, viondoke juu yako, vinatoka juu yako, vinatoka juu yako, vinatoka juu yako. Wewe ulijipaka, vimekaa kwenye mwili, umevaa roho ya mtu, umevaa roho ya manabii bila kuvaa nguo ya Kristo. Roho ya manabii uliovaa, ulipaka kwenye uso, ulipaka kwenye nyayo, ulipaka kwenye kitovu, ulipaka kwenye kichwa na mengine kuramba. Naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu.
Ondoa hiyo roho juu ya nafsi yako, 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 ondoa hiyo roho juu ya nafsi yako.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Mahali ulikopita, iwe mafuta ulipewa na mama aliyachukua au ndugu yako, na hiyo roho ya kinabii ikakuingia, ukavaa roho yake, roho yake uliyoivaa na kutoa sura yake na kutoa, na kutoa kwenye majira yake, na kutoa kwenye majira yake, na kutoa kwa damu ya Yesu, na kutoa kwa damu ya Yesu.
Na kutoa kwa damu ya Yesu, na kutoa kwenye kifungo chake. Fedha yako ilikwenda na ikanunua. Yes. Yes, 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 yes. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninakutoa. Kwa damu ya Yesu Kristo nakutoa.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Ndio, ndio, unatoka. Ndio, unatoka. Unatoka. Roho iliyokaa tumboni kwa mafuta uliyopaka kwenye nyayo yaliyonunuliwa na hela yako ikahusika kununua, katika jina la Yesu na kutoa kwa ulimwengu wa roho wa giza, kwa damu ya Yesu Kristo na viondoa vyote, na viondoa vyote, na viondoa vyote, naondoa vyote.
damu ya Yesu, damu, damu ya
Inuka ikombe, nainua vyote, kila ulichokivaa kwenye mwili wako na kiondoa. Ni mafuta umepaka, iwe ni mafuta umekanyaga kwenye nyayo. Kipawa cha Mungu akikanyagwi, Roho Mtakatifu akanyagwi. Naondoa hiyo laana, naondoa hiyo nguvu inayoshindana na baraka za Mungu. Ikiwa ndicho kitu kinasimama kushindana na baraka ambazo Mungu amekuandalia, inaondoa hiyo roho kwenye nyayo, naondoa hiyo roho kwenye nyayo. Yes, kinatoka, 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 kinatoka kwenye nyayo, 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 kwenye nyayo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu kwa damu kwa damu kwa damu kwa damu kwa damu
Roho inaondoka hiyo roho chafu, inaondoka hiyo roho chafu, inaondoka hiyo roho chafu, inaondoka hiyo roho chafu.
inaondoka, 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 inaondoka roho chafu, inaondoka kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Yes, mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Uliwahi kupakwa mafuta ama kukanyaga? Uliwahi kupakwa mafuta au kukanyaga? Uliwahi kupakwa mafuta au kukanyaga? Uliwahi kupakwa mafuta au kukanyaga? Ukabeba hiyo roho, inatoka kwenye nyayo, inatoka kwenye nyayo, inatoka leo kwa damu ya Yesu, inatoka leo. Unatolewa viatu vya roho ya kinabii, viatu vya roho ya kinabii, mafuta uliopewa ukaweka kwenye miguu, mafuta uliopaka kwenye miguu yanafyonza kila baraka. Laana imekaa kwenye miguu, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka, roho inatoka, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka. Hayo mafuta uliokanyaga, maana mafuta yakanyagwi, mafuta yakanyagwi, ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Mafuta yanapakwa. Imeandikwa katika Yakobo sura 5 na mstari wa 13 hadi 15, watu wapakwe mafuta, maana inamheshimisha Roho Mtakatifu. Bwana amesema nimetiwa mafuta niwahubiri maskini habari njema, na imeandikwa Isaya 10 mstari wa 27 ya kwamba itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako, nayo nira shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mafuta yanapakwa. Naondoa roho ya kupakwa mafuta, roho ya kukanyaga mafuta, naikemea, naikemea, naikemea. Ikiwa kuna maroho yamekuvaa kwa sababu ulikanyaga mafuta, kwa sababu ulinunua mafuta, naitoa, natoa hizo nguvu, natoa hizo nguvu, natoa hizo nguvu, naachilia damu ya Yesu.
kwa damu kwa damu kwa damu kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Kinatoka, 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 kinatoka kupitia mafuta uliolamba, uliolamba ya manabii yaliyouzwa na ukakanyaga.
Inatoka, kinatoka damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Natoa hiyo roho, naitoa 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 hiyo roho kupitia mafuta uliokanyaga, mafuta uliokanyaga, ulionunua ukarambishwa kwa damu ya Yesu, hiyo roho yake inatoka.
kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo roho yake inatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu.
Yes, kinatoka, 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 kinatoka tumboni, kinatoka tumboni, kinatoka tumboni, yanatoka tumboni, yanatoka tumboni. Hiyo roho inatoka, hiyo roho ya kipepo iliyokuwa ndani ya mafuta,
Toka, toka, inatoka, kwa inatoka ndani yako, inatoka ndani yako, inatoka ndani hiyo roho, hiyo roho inaondoka, inatoka, inatoka, inatoka kwa damu ya Yesu,
iwe ni laana, inatoka ndani yako, inatoka ndani yako, inatoka ndani yako, iwe ulipaka, iwe ulikanyaga, inachomoka, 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 inachomoka kwa damu ya Yesu. Inachomoka, inachomoka, iwe ulipaka, iwe ulikanyaga.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, roho ya kinabii, mapepo na maroho yaliyokuingia kupitia mafuta, natoa hayo maroho, nanyunyiza damu ya Yesu.
Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho kupitia mafuta, toa hayo maroho, nyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu, moto wa damu ya Yesu, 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 hayo maroho, Yanatoka, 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 yanatoka.
Yes, moto unaingia, moto wa damu ya Yesu unaingia, vinatoka tumboni, iwe uliyalamba. Yes, kwenye miguu, kwenye mikono, mikono iliyopaka hayo mafuta, mikono iliyopaka mafuta, mikono iliyopaka mafuta, hayo maroho Yanatoka, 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 yanatoka. Hayo maroho kupitia mafuta uliokanyaga, uliolamba kutoka kwa manabii,
Hayo maroho kupitia mafuta uliokanyaga, uliolamba kutoka kwa manabii. Hiyo roho inatoka, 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 inatoka.
na kuondolea hiyo roho. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, kinatoka, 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 kinatoka kwenye miguu, kwenye miguu ulikokanyaga, kwenye miguu ulikokanyaga, kwenye nyayo ulikokanyaga, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, kinatoka, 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 kinatoka.
Ina damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maroho uliyoungamanishwa nayo kupitia hayo mafuta
Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, maroho ya kila namna ulioungamanishwa nayo kwenye hayo mafuta, damu ya Yesu tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu ikang'oe, ikavunje, ikaharibu, ikavunje kila ufalme, ikang'oe kila madhabahu
kwenye miguu, kwenye nyayo, na kuondoa hizo roho, na kuondoa hizo roho, na kuondoa hizo roho, roho za mafuta uliokanyaga, za manabii ambao wamenena na ndani yao wameacha roho zao, ili ukawaabudu wao, ili ukaabudu wao. Hiyo roho inayofyonza imani yako, hiyo roho inayofyonza imani yako, naipiga leo, naipiga leo, naipiga leo, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa damu ya Yesu, ikuachie kwenye mgongo itoke.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Hiyo roho uliyoibeba, roho uliyoibeba kwenye mgongo itoke, kwenye nyayo itoke. Maroho ya mauti uliyobeba ndani yako kupitia mafuta ulionunua, kupitia maji ulionunua kwa manabii, na achilia damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kila roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Yote uliokanyaga, yote uliyopaka kutoka kwa manabii, ninakutoa kwenye majira, na kutoa kwenye hizo nyakati, ninakutoa kwenye hizo nyakati kupitia mafuta, kupitia maji, ninakutoa kwenye hizo nyakati. Iwe ulikanyaga, iwe ulipaka, iwe ulipewa, ukapitisha kwenye mikono kutoka kwa manabii, yaliyonunuliwa yakawa na manuizo na roho zao kuja kufunika imani yako, na yakemea leo, yakuachie leo kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo
Yaachie miguu yako, yaachie mwili wako, yaachie imani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakemea hizo roho mahali ziliko ulizozivaa katika ulimwengu wa roho kutoka kwa manabii, mahali popote zilizovaa mwili wako, zilizovaa nyayo zako, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia
ninakemea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo,
sura zao, vitisho vyao, maagano yao, nayatoa kwa damu ya Yesu, nayatoa kwa damu ya Yesu, nayatoa kwa damu ya Yesu, nayatoa kwa damu ya Yesu. Maroho yao iwe umelamba, yamekaa tumboni, yaliyokaa tumboni, nayatoa kwa damu ya Yesu, nayatoa kwa damu ya Yesu, nayatoa kwa damu ya Yesu. Kwenye nyayo, laana iliyopitia mafuta, laana iliyopitia mafuta, naipiga leo, naipiga sasa, naimwagia moto damu ya Yesu. Yes. Iwe uliyaramba na yanaratibu kazi ya kufyonza imani, nateketeza kwa moto kwenye tumbo, kwenye nyayo, kwa damu ya Yesu Kristo.
damu ya Yesu Kristo, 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 hizo roho zote ziondoke juu yako.
Hizo roho zote ziondoke juu yako kwa damu ya Yesu. Iwe ulipewa, ulikanyaga, ulinunua, ulipewa kama zawadi, yaliyonunuliwa kwa manabii na manuizo yao, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa damu, kwa damu,
Damu ya Yesu inenayo mema, inene mema juu yako. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta hizo roho, nazifuta kwenye nyayo, ninafuta kwenye tumbo.
kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu,
Nguvu za manabii, maroho yao, iwe mafuta ulilamba, iwe ulikanyaga, iwe umepaka kwenye nyayo, toka!
nguvu roho ya kila kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu,
Yes, moto unawaka. Naondoa sura